Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
WAZIRI MKUU wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed anatarajiwa kuwasili nchini kwa ziara ya kitaifa ya siku 3 kuanzia Februari 29, 2024 hadi Machi 2, 2024 kwa mwaliko wa Rais Samia Suluhu Hassan. Dr. Abiy atapokelewa rasmi Ikulu Dar es Salaam Machi 1, 2024 na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Lengo la ziara hiyo, mbali na kukuza na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili, ni kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na Ethiopia, ambao nchi hizi zimekuwa zikishirikiana katika maeneo ya kibiashara na uwekezaji, elimu, utamaduni, usafirishaji wa anga, kilimo, mifugo, udhibiti wa uhamiaji holela, ulinzi na usalama. Tanzania na Ethiopia zina uhusiano wa kidiplomasia wa muda mrefu na wa kihistoria ulioasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mtawala wa Ethiopia hayati Haile Selassie, ambapo viongozi hao walishirikiana bega kwa bega katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika na ni miongoni mwa viongozi waanzilishi 32 wa uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU mwaka 1963, sasa Umoja wa Afrika AU. Mbali na ushirikiano wa kidiplomasia, Tanzania na Ethiopia zinashirikiana katika sekta ya anga, ambapo mwaka 2016 hadi 2023 jumla ya marubani 75 na wahandisi 25 kutoka Tanzania wamepokea mafunzo katika ngazi tofauti nchini Ethiopia. Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde akiambatana na Dr. Hussein Mohamed Omar na Habibu Awes Mohamed, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Qatar, wamekutana na ujumbe wa kampuni ya Qatar Energy inayojishughulisha na uuzaji wa malighafi za kutengeneza mbolea ya urea na kufanya mazungumzo nao huko nchini Qatar. Naibu Waziri Silinde ametoa mapendekezo kuhusu kuanzisha ushirikiano kati ya Wizara ya Kilimo ya Tanzania kupitia kampuni ya mbolea ya Tanzania TFC na nchi ya Qatar, hususan katika suala la ujenzi wa kiwanda cha kuchanganyia mbolea kupitia kampuni ya Qatar Energy ambao ni wasambazaji wakubwa wa malighafi za kuzalishia mbolea ya urea. Aidha, katika mazungumzo hayo ujumbe wa Qatar kupitia kampuni ya Qatar Energy walionyesha utayari wa kushirikiana na Tanzania kupitia kampuni ya TFC na kuahidi kuisaidia TFC kupata usajili wa ununuzi wa malighafi za mbolea pindi hati ya makubaliano Memorandum of Understanding itakapokamilika.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro, usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.